Once again, welcome to my channel. I'm super excited. The support you are giving me, manze, it means a lot to me. May Almighty God bless you. So today, Morara ameweza kuongea vizuri sana, of which namsupport hata kama wengine wanamuita con, yani wengine wanaongea mambo mingi sana. I've been doing charity work and charity work guys, it's like hii kazi yenye Morara anafanya tu bado. Nimeona kama jamaa mwingine anaitwa Makarina anasema, oh, siku hizi anavaa suti, oh, siku hizi anavaa saa, sijui nini. Yaani Wakenya huwa wanashangaa. So wakati mtu anafanya kitu fulani anafanyia Wakenya, haufai kuvaa nguo, haufai kuvaa kiatu, haufai kukula. Siku ingine mtu aliniambia kama sio sisi hamtawahi kula. Yaani nilisikia vibaya. That's the fact. Nilisikia vibaya. But anyway, una understand watu, kuna watu wengine wamezaliwa tu, yani wako na hasira ambayo haipo. Maybe wanakasirikia hata maisha yao. So anatafuta mtu mwenye atakasirikia zaidi. So that's why unapata wengi wanaita Morara conman, but wao wenyewe ukiwapatia hiyo kazi wafanya hawawezi wakafanya. That's the reality, guys. If you are being given the job yenye Morara anafanya ufanye even 1 minute, huwezi ukafanya. Na the reason as to why huwezi ukafanya, it needs a lot, a lot, a lot. Number one, hakuna vile utatoka from point A to point B kama hauna resources. Number two, kuongea na watu ndio waweze kukusikiza sio 1 plus 1. Wewe unaweza kaa hapo unasema, ah, aka kademu sasa hiki kameongea hivi kangeongea hivi. But nikupatie hii mic wewe mwenyewe uongee, ama Morara akwambie ongea sasa vile mimi huongea, hautaweza. Let's always learn to appreciate watu kazi yenye wanafanya. Because hata wewe siku moja upewe hiyo kazi, utainua mikono ndio utaamini, he, kumbe hapa nje watu wako na kazi ngumu. Anyway, back to our business. Hiyo ilikuwa by the way, yani kuwafanya like watu muelewe, msikuwe yani mnajaji mtu mpaka mtu hawezi akakula ati juu sasa anafanya kazi, hawezi akavaa nguo mzuri ati juu sasa anawafanyia kazi, ati juu mlimchangia. No. Now Morara ameweza kuongea hivi, sisi kama Wakenya tunasaidia nini? Wewe kama Mkenya unayenitazama unasaidia nini? Ama umesaidia wapi? Ama wewe katika hii revolution wewe unaona ni wapi unaweza saidia? Ambapo amesema kama wewe ni mwalimu wa high school ama wa secondary, tafadhali let's educate these children, at least wajue, wawe leaders of integrity in the coming days. Tuwaeleze zile vitu ambazo wanafaa kuzijua ili wakati wanapomaliza shule ziwe wanajua ama wawe wanazijua already, siwe wakiingia hapa nje ndio wanastukia vitu zingine, wanashangaa, he, mbona hizi vitu hatukufunzwa? Wewe kama ni askari, unapopata watoto ama watu wanaandamana vile tumekuwa tukiona watu wakiandamana, tafadhali kuwa na utu, kuwa na roho ya ubinadamu. Wacha kuchapa mtoto wa mwenyewe na hasira yenye iko, na mtu mwenye unamchapia ni mtu mwenye hata hakujui. Maisha yenyewe hata wengi wenu mnaishi ni maisha ingine mbaya sana. Mi mpaka saa ingine najiulizanga ni hasira inafanya mtu anaangalia yale maisha yenye anaishi mpaka analetea mtu mwingine, because yani sielewangi at what point mtu anafikia mpaka unashuti mtu because of a politician. Unaua mwenzako because of a politician, na huyu politician hawezi akakujua hata hakujui. Inakuanga ni mbaya sana. Another thing akasema, wewe kama ni influencer, jaribu usaidie mahali unaweza. Wale watu wako, followers wako unao, utaenda huko uambie, oh, we want this Kenya like this, kuna kitu imehappen hivi na hivi, wataelewa. So that tujijue tunatoka wapi, tunaenda wapi. Tukishajua hivyo, basi Kenya tutakuwa tuko sawa. Kama wewe ni musician, imba nyimbo ambazo ziko na education, ziko na civic education, watu waweze kuelewa, especially local. Kama wewe ni mwimbaji, imba nyimbo za local ambapo mababu zetu wataweza kuzielewa, waelewe mbona tunapigania uongozi mwema, si bora uongozi. Kama wewe ni lawyer, unaelewa mambo na vitabu, unaelewa mambo na sheria, wacha tuungane pamoja. Hao watu wanapoleta sheria zao kama hizi materm limit za kuongezea vitu kama hizo, tuungane pamoja. Mtupatie hizo maprinting, mprint, especially saa hii Morara ako na ofisi. Mtuprintie kila kitu, watu wapate hizo enough papers, wasome, waelewe vizuri. Itakuwa imetusaidia. Sisi kama Wakenya, wacha tujaribu kusaidiana. Churches, Pia waweze kufundishana huko kanisani, like hivi ndivyo inafaa. Kama yule pastor ambaye hakuogopa kusema kwamba kama wewe ni mwizi, wacha kuiba. Tuambiane tu ukweli, tusikuwe tunadanganyana. Tukiambiana ukweli, basi tutatoboa. Kama wewe ni professor uko pale universities, elimisha wale watoto, waelezee vile namna ya kuishi, namna ya kujua mambo vile yanaenda. But universities, most of them wanaelewa wanakotoka na wanakoenda. Anyway, to cut the story short, guys, mimi personally I'm supporting Morara, whatever amesema, wacha tumsupport. Ukipata kile kidogo uko nacho, mrushie jamani. Ukishamrushia pia inamsaidia, anajiendeleza. Lakini sasa tukimwachanisha hivyo, atafika katikati mambo ikuwe magumu, afanye nini? Atuachanisha hapo. Wacha tusupport mahali tutaweza. Anyway, to Team CYPRINE, all I can say, may Almighty God bless you for always standing with this girl. Siwezi nikawasahau na wa respect sana. May Almighty God bless you. Let's listen to what Morara had to say. Thank you so much. See you in our next video.
What can we do, Morara? What can we do to support the movement? How can we become more active and proactive? I have an answer for you. You need to do the little that you can with the little that you have. If you are an engineer, a civil engineer, you need to come together as a group of engineers, wenye mlisoma pamoja or working together, and say that you are civil engineers, you're going to audit the infrastructural projects that are being done by the government and tell Kenyans whether they got value for money. Because sometimes you find a project costing 3 billion, yet it should actually cost 200 or 300 million. Once you've done this analysis, communicate this information to Kenyans. Some of us will pick it and will amplify it. Now, if you're a lawyer, this is the time for you to join us so that we build a team of lawyers working for free. Whenever the government wants to pass something that is not good for Kenyans, we come together, we use the resources that are in this office. We have a printer here, we are printing papers, we have a boardroom. We research the case and we file the case in court and we defeat them. If you are a politician, you have a role to play in the new Kenya that we want by helping us influence the public positively towards change. If you are a civil society group and you want to do something for change, do what you can do. If you are a musician, come together as a group of musicians, do a collabo about bad governance, about the state of healthcare in Kenya, how people are dying in hospitals. Sing together or produce spoken word art together, or just act as actors, do a skit for us, entertain us while educating us. If you are a professor teaching students in the university, you need to educate students to know the value of integrity, because these people are going to graduate and they are going to go into our governance structures, both in the public and private sector, and we need leaders of integrity. If you are in the church and you are a pastor, I know the young people of Kenya have said they don't want anything to do with the churches, but I want to tell the young people of Kenya, we need the church. The church is very influential. They can help us bring change. And as a person in the church, as a pastor, you need to pray, intercede, and you also need to teach your congregants to hate bad governance and corruption. If you are a DCI officer and you've arrested Morara, don't be overzealous. This is not about you. This is about the new Kenya we want. Just tell Morara, si unaelewa hii ni kazi. Arrest him decently, treat him decently, release him home back to his parents, ili hata kama atawacha siasa, he has a family that loves him, a wife and children and a mother. And try to bring change in DCI wherever you work or in the police force. Serve Kenyans in the proper way, in the Kenya that you would want to see. You are the change. You are the change you want to see. If you are a farmer, ujue you are the change you want to see. If you are a young man without a job, I know you've lost hope in Kenya, but you need to hang on, hold hope. We need all the hope that we need for us to create the new Kenya. We can't create the new Kenya when we are dead. We can only create it when we are alive. Do the little that you can do for the Kenya that you want to live in.